MBH Ministry.
Dhambi ni kifungo kikubwa sana kama hujui. Dhambi ndiyo funguo ya kwanza ya mtu kuingia kwenye roho ya minyororo. Maandiko yanasema hapa, baada ya Samsoni kufarakana na Mungu, Mungu ndo alimpa, alikabidhi mikononi mwa watesi. Kumbe unapofarakana na Mungu, jua kabisa ya kwamba ni lazima Mungu atakabidhi kwa watesi, na mtesi ni nani? Ni Shetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa nani? Kwa hiyo huyu mtesi anapata access ya kuyavaa maisha yako kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ambatani na watu wenye dhambi. Mungu hujitenga mbali na wenye dhambi. Daudi anasema usinitenge mbali na uso wako. Daudi alipokuwa anafarakana na Mungu, anamwambia Mungu hivi, usinitenge mbali na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ni kwa nini? Alitambua ya kwamba nimemtenda Mungu dhambi, na ninapomtenda Mungu dhambi, inaweza Mungu akaniondoa mbali na yeye. Alafu unatakiwa kujua kosa moja ulilofanya katika ulimwengu wa kiroho litakugharimu mtu mwingine kupewa nafasi ambayo utakao ipewa. Unaelewa vizuri? Yaani kosa moja unalofanya katika ulimwengu wa kiroho, kufarakana na Mungu. Listen to me. Kama uko kazini umeajiriwa, labda ulikuwa unatakiwa hicho cheo, ukashangaa mara kile cheo kimepewa mtu mwingine. Ask yourself, ni nini kimetokea baada? Kwa nini mtu huyu apewe na alikuwa anastahili kupewa hicho cheo? Jua kuna dhambi ilipita, na unapotenda dhambi, oh my God, Mungu alikumbusha kwa habari ya Sulemani. Unaona.